Nani na majeshi na zange babu. Babu yasigara no. Babu wasigara wachonga babu.
Ni vilio na simanzi vikitawala nyumbani kwa mzazi wa Eliudi Kijuzi ambaye ni kijana wa miaka 28 aliyeuawa kwa kupigwa risasi na wanaodaiwa kuwa walinzi wa kampuni ambao wanalinda maduka ya wafanyabiashara wa kata ya Nshamba iliyopo wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Hapa tunaye kaka wa marehemu anasimulia mara ya mwisho walivyoagana kabla ya kuuawa.
Kwa majina mimi naitwa Biemerwa Christopher Bakauga. Huyu aliyefariki ni mdogo wangu, anaitwa Babu, jina maarufu. Ndio.
Na we mara yako ya mwisho kuonana naye ni lini mpaka hii taarifa inatokea msiba?
Kwa mara ya mwisho kuonana mdogo wangu huyo ni jana, ambayo ilikuwa mida ya saa 5 kasoro, nikiwa kwenye baa moja inaitwa Wakati, jina maarufu kama Rukole. Baada ya kuonana naye tukasalimiana kama dakika 20 au 25, mdogo wangu huyo akawa amekaa chumba cha pili, si tuko sebuleni. Lakini baada ya hapo wakaingia maaskari ambao hatukujua ni jeshi la polisi au ni jeshi la wapi, hatukuwafahamu, lakini wakiwa na watu kama watatu au wanne. Lakini wakaja wanauliza yuko wapi, yuko wapi? Na sisi hatukujua wanamtafuta nani. Basi wakaingia vyumbani wakaanza kusaki na nini. Baada ya hapo tukaona wanatoka mbio, wakapita getini wanakimbizana. Sasa hatukujua kwa sababu watu walikuwa ni wengi, hatukujua wamekimbizana na nani na nani. Sisi tukaendelea na kinywaji chetu, lakini baada ya hapo hatukujua kinachoendelea.
Na baada ya hapo sasa mlipataje hizo taarifa za kwamba amepoteza maisha, ameuawa kwa kupigwa risasi?
Baada ya hapo sisi tulitoka, kila mmoja akachukua muda wake akaenda nyumbani. Taarifa hizo tulikuja kuzipata alfajiri kama saa 12. Wanasema mdogo wenu mna habari kwamba wamekuta amekufa wapi? Wakasema kati ya baa moja inaitwa kwa Rukole na baa ya pili inaitwa kwa Masiringi. Kwa hiyo alifia humo katikati, ndo tukapata taarifa hizo. Ndio.
Kwa jinsi ulivyoishi naye, yeye alikuwa ni mtu wa maisha gani hapa nyumbani? Mliwahi kupata stori yake yoyote labda au tuhuma kwamba anatuhumiwa kwa kitu chochote?
Hapana, kwa sababu yeye shughuli zake kubwa ni muendesha bodaboda, pikipiki zetu hizi. Shughuli yake kubwa ndo hiyo. Wala sijawahi kusikia tuhuma wala nini chochote.
Na kwa jana ulivyokuwa naye, kuna neno lolote alilokuambia labda pengine kama kuaga au kuna neno lolote unalolikumbuka uliwahi kuongea naye?
Ilikuwa ni salamu ya kawaida. Baada ya hapo wala kuongea kitu chochote.
Nini ambacho kinaendelea sasa kwa upande wa hapa familia nyumbani? Ni kitu gani ambacho mnaendelea nacho sasa hivi?
Kwa upande wa familia asilimia kubwa ni majonzi. Yaani hakuna kinachoendelea, ni majonzi tu. Maana mtoto hana tabia mbaya, hana nini. Ni majonzi tu.
Na ni kitu gani ambacho ungependa serikali isaidie au jamii nzima kwa ujumla dhidi ya hili tukio ambalo limetokea leo?
Mimi nafikiri kwa upande wangu au kwa upande wa familia nzima, serikali ichukue mkondo wake kwa nia njema kabisa, kwa sababu mtoto alikuwa na tabia mbovu. Ndio.
Mimi nikushukuru kwa muda wako, lakini pia niendelee kuwapa pole, labda utukumbushe tena kwa majina yako, naitwa nani?
Kwa mara ya mwisho nikwambie jina langu naitwa Christopher Biemerwa Bakauga. Ni mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Muleba.
Haya, poleni sana.
Asante.